Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani Joe Biden ameahidi kujenga ushirikiano wa nchi yake na Umoja wa Afrika. Waziri wa biashara wa Korea Kusini ameondoa ushindani wake kuwania nafasi ya uongozi katika Baraza la Biashara la Dunia. Misri imemwachilia mwandishi wa habari wa Al Jazeera Mahmoud Hussein baada ya miaka 4 gerezani. Haujambo, ni Jumaa nyingine, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tutakuwa na habari za kitaifa, kimataifa na vile vile taarifa za michezo. Duniani Leo tunaanzia hapa Marekani ambapo rais wa nchi hii Joe Biden ameahidi kujenga ushirikiano wa nchi yake na Umoja wa Afrika muda mfupi baada ya kutoa hotuba yake ya kwanza ya masuala ya kigeni tangu kuingia madarakani. Ijumaa Ikulu ya Marekani ilichapisha katika mtandao wa Twitter video ya Rais Biden ikieleza kuhusu adhma hiyo kabla ya mkutano wa 34 wa AU.
Hello, everyone. I'm honored to send the best wishes of the people of the United States in advance of the 34th African Union Summit.
Ni heshima kwangu kupeleka ujumbe kutoka kwa Marekani kuwatakia kila la heri viongozi wa Afrika kabla ya kufanyika kwa mkutano wao wa 34.
This past year has shown us how interconnected our world is, how our fates are bound up together.
Mwaka uliopita umetuonesha jinsi dunia yetu ilivyoungana na jinsi hatima yetu iko pamoja.
That's why my administration is committed to rebuilding our partnership around the world and re-engaging international institutions like the African Union.
Ndiyo maana kamati ya utawala wangu imejipanga kujenga upya ushirikiano kote duniani na kujihusisha tena na mashirika ya kimataifa kama Umoja wa Afrika.
We must all work together to advance our shared vision, a future of global trade and investment that advances prosperity for all our nations. To reach this future, we also must confront the serious challenges we face.
Kufikia mustakabali huo, inabidi tukabiliane na changamoto zinazotukabili, ikiwa ni pamoja na kuwekeza zaidi katika huduma za afya duniani, kuushinda ugonjwa wa COVID-19 na kufanya kazi katika kuzuia, kugundua na kukabiliana na majanga ya afya yanayoweza kujitokeza baadaye, na kuungana pamoja na CDC Afrika na taasisi nyinginezo ili kuendeleza huduma za afya, kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na kushirikiana na Umoja wa Afrika kukabiliana na migogoro inayosababisha vifo kote barani Afrika.
That includes investing more in global health, defeating COVID-19 by working to prevent, detect, and respond to future health crises, and partnering with the African CDC and other institutions to advance health security. Raising our climate ambitions and ensuring developing nations can mitigate and adapt to climate impacts that are already causing pain, and engaging in sustained diplomacy in connection with the African Union to address conflicts that are costing lives all across. I hope I can be with you next time in person. I want to thank you, though. Thank you. May God bless you all.
Rais Biden pia ameahidi kuihusisha AU katika kutatua mizozo kwenye bara la Afrika. Wakati huo huo, rais huyo wa Marekani ameweka bayana kuwa ulimwengu utarajie Marekani yenye diplomasia zaidi kuelekea mbele, akianza kwa kusitisha mpango wa rais aliondoka Donald Trump wa kuondoa maelfu ya wanajeshi wa Marekani walioko Ujerumani. Miongoni mwa mambo mengine aliyosema katika kipaumbele kwenye utawala wake ni mapinduzi ya Burma, mazungumzo ya Russia pamoja na uhusiano na China. Nampisha Harrison Kamau kutusimulia zaidi.
Wakati akisisitiza mtazamo mpya kwenye sera za kigeni, Rais Joe Biden amesema kuwa atasitisha kurejeshwa kwa wanajeshi wa Marekani walioko Ujerumani pamoja na kusitisha uungaji mkono wa Saudi Arabia kwenye mapigano ya Yemen.
Mr. Secretary, it's great to be here.
Hatua nyingi za utawala mpya wa Biden zinaashiria nia yake kwa ulimwengu kuwa Marekani imechukua tena nafasi yake baada ya miaka 4 ya utawala wa Trump iliyokuwa na kauli mbiu ya Marekani kwanza. Biden wakati wa hafla hiyo alikuwa ameandamana na makamu wake wa rais Kamala Harris.
America is back. America is back.
Marekani imerejea tena.
Diplomacy is back.
Marekani imerejea tena.
You are the center of all that I intend to do.
Diplomasia imerejeshwa. Nyinyi ni kitovu na moyo wa malengo yangu.
You are the heart.
Tutaimarisha tena ushirikiano wetu.
We're going to rebuild our alliances.
Tutashauriana tena na dunia pamoja na kukabiliana na matatizo yaliyoko mbele yetu kama janga la korona, mabadiliko ya hali ya hewa, pamoja na kuzingatia demokrasia na haki za binadamu kote duniani.
We're going to re-engage the world and take on the enormous challenges we face, dealing with the pandemic, dealing with global warming, again, standing up.
Biden amesema kuwa katika siku chache zilizopita wamekuwa wakishauriana na washirika wao ili kuleta pamoja jamii ya kimataifa ili kushughulikia swala la mapinduzi ya Burma.
And we are united in our resolve. There can be no doubt in a democracy, force should never seek to overrule the will of the people or attempt to erase the outcome of a credible election.
Tumekubaliana kwa hilo kwamba hakuna demokrasia inayopinga uamuzi wa watu wake na kupuuzi matokeo ya uchaguzi.
The Burmese military should relinquish power they have seized, release the applicants, activists, and officials they have detained, lift the restrictions on telecommunications, and refrain from.
Ni sharti jeshi la Burma lirejeshe madaraka pamoja na kuachiliwa huru wanaharakati na maafisa wanaozuiliwa. Vilevile ni lazima ifunguliwe mawasiliano pamoja na kujiepusha na ghasia.
Biden ameongeza kusema kuwa Marekani itakabiliana na China kutokana na ukatili wa kiuchumi pamoja na kuchukua tena nafasi yake kwenye taasisi za kimataifa ambayo imepotea kwa muda mrefu.
We'll confront China's economic abuses, counter its aggressive, coercive actions, push back on China's attack on human rights, intellectual property, and global governance.
Tutakabiliana na ukatili wa kiuchumi wa China pamoja na kudhibiti ukiukaji wake wa haki za binadamu, haki za ubunifu na utawala wa dunia.
We are ready to work with Beijing when it's in America's interest to do so.
Hata hivyo, tuko tayari kushauriana na China iwapo hilo litatunufaisha.
Ameongeza kusema kuwa Marekani itaongeza idadi ya wakimbizi wanaoruhusiwa kuingia hapa Marekani kwa zaidi ya mara 8 ya pale utawala wa Trump ulipoachia. Hatua ya Biden itaongeza idadi hiyo hadi 125,000 kupita ile iliyowekwa na Rais Barack Obama wakati akiondoka ofisini ya 15,000. Trump kabla ya kuondoka ofisini alipunguza idadi hiyo tena hadi 15,000. Biden pia aliweka dhahiri kwa rais wa Russia Vladimir Putin kwamba siku za kuchezea Marekani zimekwisha. Ziara ya Biden Alhamisi kwenye ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje imekuja baada ya hatua yake ya Jumatano ya kuongeza muda wa mkataba unaodhibiti viwango vya umiliki wa silaha za nyuklia ikiwa imebaki siku mbili tu kabla ya kumalizika. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Tukitoka hapa Marekani tuangalie taarifa nyingine zinazogonga vichwa vya habari kwingineko. Waziri wa biashara wa Korea Kusini Yoo Myung-hee ameondoa ushindani wake kuwania nafasi ya uongozi katika Baraza la Biashara la Dunia na kumwacha waziri wa zamani wa fedha wa Nigeria Ngozi Okonjo-Iweala kama mgombea pekee aliyebaki katika nafasi hiyo na kutoa fursa kwa wajumbe wa WTO kupitisha nafasi yake. Yoo aliamua baada ya kujadiliana na Marekani na mataifa mengine makubwa na kutathmini masuala kadhaa ikiwemo uhitaji wa kufufua shirika hilo la kimataifa. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na waziri wa biashara wa Korea hivi leo. Okonjo-Iweala mwenye umri wa miaka 66, mchumi wa Nigeria ambaye pia ni raia wa Marekani, amejitokeza mstari wa mbele katika kugombea nafasi hiyo ya ukurugenzi mkuu wa WTO mwaka jana. Kama Marekani, Korea na wajumbe wengine 162 wa WTO wataungana kupitisha nafasi yake, WTO itatangaza mkutano wa kumthibitisha katika siku chache zijazo. Kama atathibitishwa, Okonjo-Iweala atakuwa mwanamke wa kwanza na Mwafrika wa kwanza kuongoza baraza hilo katika historia yake ya miaka 25. Misri imemwachilia mwandishi wa habari wa Al Jazeera Mahmoud Hussein baada ya miaka 4 gerezani kwa shutuma za kuchapisha habari za uongo, chanzo cha habari kimesema leo. Hussein, raia wa Misri, ameshikiliwa tangu mwaka 2016, aliachiliwa Alhamisi usiku. Hakuna maelezo ya kina yaliyotolewa juu yake. Al Jazeera, hata hivyo, ambayo imekuwa ikifanya kampeni ya kila siku kwa ajili ya ukombozi wake, haikuthibitisha rasmi kuachiliwa kwake, lakini imekuwa ikijirudia kusema kwamba ameshikiliwa jela bila mashtaka rasmi, kesi au hukumu. Gamal Eid, mkuu wa mtandao wa Kiarabu wa habari za utetezi wa haki za binadamu, amethibitisha kwa AFP kwamba uamuzi ulichukuliwa na maafisa wa usalama kwa ajili ya kumwachilia Hussein, ingawa bado hajarejea nyumbani. Hata hivyo, kumekuwa na wito mbalimbali kwa ajili ya kutaka kuachiliwa kwake, ikiwemo ule uliotolewa na shirika la utetezi la Amnesty International baada ya mwendesha mashtaka wa Cairo mwezi Mei mwaka 2019 kuamuru kwamba atolewe jela. Tujielekeze huko Myanmar ambako vuguvugu la upinzani wa kiraia Myanmar linapata nguvu wakati walimu na wanafunzi wakiandamana kupinga mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika Jumatatu. Maandamano katika chuo kikuu kwenye mji mkubwa Yangon yalikuwa yanaunga mkono kutaka kuachiliwa jela kwa kiongozi Aung San Suu Kyi na kuvalia riboni nyekundu ambayo ni rangi ya chama chake. San Suu Kyi na viongozi wengine wamewekwa jela tangu mapinduzi ya kijeshi yalipofanyika mapema. Jeshi liliwashikilia maafisa wengine waandamizi kutoka kwenye chama chake cha NLD. Ingawa kiongozi huyo hajaonekana hadharani tangu Jumatatu, inaaminika kuwa yuko kwenye kifungo cha nyumbani, chama hicho kimeliambia shirika la habari la Associated Press. Myanmar ilikuwa katika hali ya utulivu baada ya mapinduzi ambayo yaliweka taifa hilo la kusini mashariki mwa Asia katika hali ya sintofahamu. Ijumaa, mamia ya walimu na wanafunzi walikusanyika nje ya chuo kikuu cha Dragon ambako walionyesha ishara ya heshima ya kupiga saluti ambayo imetumiwa na waandamanaji kwenye eneo hilo kuonyesha upinzani wao dhidi ya utawala wa kimabavu. Kuna maandamano katika baadhi ya maeneo tofauti ya Myanmar.
Idadi ya wagonjwa wa COVID-19 hapa Marekani imefikia milioni 26 na laki 6 na karibu watu 450,000 wamefariki kulingana na takwimu za jana Alhamisi za chuo kikuu cha John Hopkins. Idadi ya vifo kutokana na ugonjwa huu hatari unaweza kufikia zaidi ya nusu milioni ifikapo Februari 27 kufuatana na takwimu zinazokusanywa na kituo cha kudhibiti magonjwa ya Marekani CDC. Michael Osterholm, mtaalamu mashuhuri wa magonjwa ya kuambukiza na mjumbe wa zamani wa timu ya mpito ya Rais Joe Biden, alionya siku ya Jumapili kwamba virusi vya korona vinavyotokea Uingereza huenda vikaenea kwa haraka zaidi hapa Marekani na kusababisha ongezeko la ghafla la wagonjwa. Janga hili kwa upande mwingine linazidi kusababisha watu kupoteza ajira. Kulingana na Wizara ya Kazi hapa Marekani, kufikia Januari 30, zaidi ya watu 348,000 katika majimbo 48 wameomba msaada baada ya kupoteza ajira. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi ametangaza kwamba kuanzia hii leo nchi itaanza kutekeleza amri ya kutotoka nje katika baadhi ya wilaya kutokana na kuongezeka kwa maambukizo na vifo kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Amri hiyo itatekelezwa kuanzia saa 3 usiku hii leo katika jimbo la Maputo pamoja na mji mkuu wa Maputo, mji wa Matola na wilaya za Marracuene na Boane. Ni mara ya kwanza kutangazwa amri ya kutotoka nje katika nchi hiyo tangu kumalizika kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 1992. Watoa huduma za dharura hawatahusika na amri hiyo. Akilihutubia taifa, Rais Nyusi ametangaza pia msururu wa masharti ikiwa ni pamoja na kufungwa kwa maeneo yote ya kuabudu, marufuku ya kufanyika mikutano na sherehe za kidini au kitamaduni na kufungwa kwa shule zote kwa siku 30 isipokuwa masomo kwa njia ya mtandao. Ghafla zote za kijamii zimepigwa marufuku isipokuwa harusi itakayohusisha watu wachache. Shirika la kimataifa la wahamiaji la Umoja wa Mataifa IOM linasema kwamba mamia ya wakimbizi wanaoelekea Ulaya wamekamatwa katika bahari ya Mediterranean nje ya pwani ya Libya na kuwekwa kizuizini mnamo saa 24 zilizopita. IOM tawi la Libya imeandika kwenye ujumbe wa Twitter hii leo kwamba zaidi ya wahamiaji 1,000 wamesafiri hivi karibuni kutoka pwani ya Libya. Zaidi ya 800 kati ya hao wamezuiliwa na walinzi wa pwani wa Libya na kurudishwa katika vituo vya hatari vya kuwashikilia wahamiaji katika nchi hiyo ya Afrika Kaskazini. Tangu kuzuka kwa uasi wa mwaka 2011 uliomwondoa kiongozi wa muda mrefu madarakani Muammar Gaddafi, Libya imekuwa kituo kikuu cha wakimbizi na wahamiaji kupita kukimbia vita na umaskini katika nchi nyingi za Afrika na Mashariki ya Kati na kuelekea Ulaya kutafuta maisha bora. Na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Russia Dmitry Peskov anasema hii leo kwamba juhudi za washirika wa kiongozi wa upinzani wa Russia Alexei Navalny kupokea msaada kutoka nchi za nje zinaonyesha zinatokana na majasusi wa kigeni. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Moscow hii leo, amezungumzia juu ya wito wa Rais Joe Biden wa Marekani wa kutaka Navalny kuachiliwa huru mara moja. Amesema jaribio lolote la kutoa amri halikubaliki huko Russia na kwamba hawatakubali kusikiliza taarifa zenye kiburi. Rais Joe Biden jana akitoa hotuba muhimu ya masuala ya kigeni alisema siku za Marekani kukandamizwa na Rais wa Russia Vladimir Putin zimemalizika na kutoa wito kwa Russia kumwachilia mara moja Navalny.
Na baada ya taarifa hizo mbalimbali za dunia, basi tunakwenda kwenye mapumziko kidogo. Tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke katika televisheni yako, na tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na taarifa za michezo. Lakini vile vile ni kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeingia makubaliano na makampuni 12 kutoka nchi mbalimbali. Usiondoke kando ya televisheni yako, tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Usisahau pia Instagram yangu na Facebook @MaryMgawe. Tutarejea baada ya muda mfupi.
We make a difference when we unmask terror, When we explain the impossible. When we confront an uncertain future. When we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua. Washington Bureau na Sunday Shomari.
Nami pia nakuambia kuwe na mvua au kuwe na jua, Duniani Leo tuko kukupasha zaidi. Ni sehemu yetu ya pili ya matangazo haya. Baada ya dakika chache basi tutaendelea na matangazo mengine. Na hivi sasa tuangalie kule Tanzania ambapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeingia makubaliano ya awali ya makampuni 12 kutoka nchi za Marekani, Norway, Korea Kusini, Ujerumani na Hispania ya ujenzi wa katika mradi mkubwa wa ujenzi wa bandari shirikishi ya uvuvi na kuzalisha umeme wa gesi asilia katika visiwa vya Unguja na Pemba. Mwanahabari wetu Idi Uwesu amefuatilia taarifa hii na yuko tayari kabisa kutuarifu.
Utekelezaji wa mradi huu ambao utiaji saini wake umeshuhudiwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi utafanyika kwa awamu mbili, ambapo baada ya makubaliano haya awamu ya pili itakuwa ni ujenzi wa magati 7 ya maegesho ya meli kubwa katika bandari za Mpigaduri na Mkoani, ujenzi wa viwanda vya samaki na nyavu za kuvulia, ujenzi wa chelezo kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa meli kubwa na boti ndogo za uvuvi, ununuzi wa meli za uvuvi wa bahari kuu pamoja na ujenzi wa mji wa kisasa. Rais Dr. Hussein Mwinyi ameeleza kuwa hatua hii ni kuashiria azma ya serikali yake ya kushirikiana na sekta binafsi kuwekeza katika miradi mikubwa ya kimkakati. Mradi huu utakaogharimu takriban dola za Marekani bilioni 6.3 utakuwa kichocheo kikubwa cha ukuaji wa sekta mbalimbali zikiwemo za viwanda, usafirishaji, ajira pamoja na elimu.
Tumeanza safari mpya, safari ya kuanza utekelezaji wa sera ya uchumi wa bluu, na hivi ndio inavyotakiwa iwe kwa miradi mikubwa ambayo mradi huu kwa njia nyingi sana utasaidia hata wale wavuvi wadogo, kwa sababu sasa watakuwa na soko la uhakika.
Ni mradi unaotoa matumaini mapya katika ukuaji wa sekta ya bandari na usafirishaji wa majini, kuifanya Zanzibar kuwa kitovu cha huduma za bandari katika ukanda wa Afrika Mashariki, Kati na Kusini kwa kulenga masoko ya nchi zisizo na bahari.
Pia kuna transit hubs, ushaona kwamba makontena yanakuja hapa Zanzibar kwa azma, okay, atakwenda Mangapwani kwa azma ya kuchukuliwa na kupelekwa na meli nyingine ndogo ndogo ambazo zitakuwa zinashusha labda South Africa au hapa katika Mozambique au kwingine huku.
Na wafanyabiashara sasa watumie fursa hizo na wawekezaji wa ndani watumie fursa hizo kuweza kuzitumia bandari zetu vizuri ili biashara zao zije juu, lakini pia na nchi iweze kufaidika.
Julius Nguhula ni mtaalamu wa usafirishaji kwa njia ya maji. Anasema ujenzi wa bandari hizi pamoja na kuchangia pakubwa maendeleo ya kiuchumi pia utakwenda kushusha gharama za maisha kwa Wazanzibari kutokana na kushuka kwa gharama za usafiri na hivyo kuwa na uwezo wa kupokea meli kubwa zaidi.
Gharama za usafiri zikishuka, ina maana kwamba watu wataagiza mizigo kwa mfululizo, lakini pia hata serikali itajikusanyia kodi kwa mfululizo, mpaka mamalishe, mpaka watu wa mwisho kabisa wale walaji wa bidhaa ile watakuwa katika hali ya unafuu.
Juma lililopita serikali ya Zanzibar iliingia makubaliano kama haya na mamlaka ya uwekezaji ya Oman ya ujenzi wa bandari ya makontena na mizigo mchanganyiko, bandari itakayohudumia meli za uvuvi. Utahusisha pia ujenzi wa bandari nyingine ya mafuta na gesi asilia, chelezo na mji wa kisasa katika eneo la Mangapwani Bumbwini kisiwani Unguja. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Mara nyingi sana matumizi ya mihadarati yamehusishwa na jinsia ya kiume, lakini utafiti wa hivi karibuni umebaini kuwa wanawake pia wamo katika matumizi haya.
Ingawa hakuna takwimu za uhakika, inakadiriwa kuwa wanawake wanachangia 10% hadi 20% ya matumizi ya mihadarati ya kujidunga sindano barani Afrika. Ripota wetu wa Mombasa, Amina Chombo, amemfuatilia mwanamke mmoja wa Mombasa anaendelea kupona baada ya kutumia mihadarati kwa zaidi ya miaka 10.
Ni saa 4 asubuhi na kama ilivyo kwa wafanyikazi wengine hapa afisini, Lilian Ngina, mwanamke mwenye umri wa zaidi ya miaka 30, anafika kuanza kazi yake. Akiwa ametoka kupokea dawa ya methadone, yeye ni mwathiriwa wa mihadarati, anaendelea kupata nafuu. Alianza kutumia mihadarati akiwa na umri wa kubalehe baada ya kupoteza wazazi wake na mlezi wake kushindwa kuwahudumia, wakati huo akiishi mtaa wa mabanda wa Mathare jijini Nairobi kabla kuhamia Mombasa. Vitendo vya uhalifu vikampelekea yeye kukamatwa na kufungwa gerezani kwa miaka 9.
Yaani wewe ukianzisha ile mihadarati unajua anakupea bure, lakini ngoja gari liwake moto, utaliendesha peke yako. Hasa haufanyi kazi. Inabidi tutumie njia ya ukahaba kujikimu ki mahitaji yetu. Ukahaba na wizi ndio ulikuwa unatusaidia kupata nini? Dozi letu. Na unajua moja itakutosha.
Utafiti wa kisayansi unaonyesha kuwa wanawake wanaotumia mihadarati wanakabiliwa na changamoto za afya ya uzazi, huku watoto wanaozaliwa wakati huo wakitatizwa na mihadarati. Watoto hao hukosa malezi mema. Akiwa katika uteja, Ngina aligundua yeye ni mjamzito akiwa gerezani, na ingawa afya yake ilikuwa mbaya, alijaliwa kujifungua mapacha baada ya kukamilisha kifungo chake cha miezi 6. Mtoto mmoja aliaga na wa pili akahifadhiwa na wahisani.
Nikaanza kusikia vitu vikicheza, sikuelewa sasa kama ni watoto. Lakini mama mwingine mzee pale akanambia, Ngina, hebu unaniambia ati unasikia nini? Nimwambia mimi nasikia vitu vinacheza na kutoka nikuja hapa sijawahi ona period. Akanambia hiyo ni mimba tayari wewe.
Akiwa Reach Out Center, Ngina ni mhudumu wa marika, yaani pia educator. Yeye huwaelimisha watumizi wa mihadarati umuhimu wa kutumia mipira ya kondomu na pia kutumia methadone ili kujinasua kutoka kwa uteja. Katika kituo hiki cha kurekebisha tabia cha Reach Out, yeye ni mmoja wa wanawake ambao wamesaidiwa kujinasua. Faiza Hamed Mahfudh ni meneja wa mipango katika shirika hili la Reach Out.
So tuko na 288. Lakini ukiangalia wanawake na wanaume, bado idadi ya wanaume iko juu sana, kwa sababu wanaume tuko na zaidi ya 2500 ambao tunawahudumia kwa sasa.
Mbali na changamoto za kiafya, kupata huduma za afya katika hospitali za umma pia ni changamoto, kwani wengi ya wahudumu wa afya huwafurusha. Ingawa katika kituo cha Reach Out Center, mateja waliosajiliwa hapa hupewa huduma za matibabu ikiwemo vipimo vya virusi vya HIV, dawa za kutibu kifua kikuu na mengineo. Bi Faiza anapendekeza hili kwa wahudumu wa afya.
Hawa ni binadamu na universal health ni ya kila mtu, ambayo inajumuisha pia huyu mwanamke anayetumia mihadarati. So ombi letu kubwa ni wawachukulie kwanza kama binadamu, kando na kuwa wao ni watumizi wa mihadarati.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Karibu katika michezo ya duniani leo, na moja kwa moja tunaanza na Super Bowl ya mwaka wa 2021 ikiwa ni hii hapa imewasili, ambapo Buccaneers na Chiefs zinakutana uso kwa uso. Ni mpambano wa Tom Brady ambaye anacheza katika Super Bowl yake ya 10 dhidi ya Patrick Mahomes ambaye anashiriki Super Bowl kwa mara ya pili baada ya kushinda msimu uliopita. Wadadisi wa American Football na ligi ya NFL wanaeleza kuwa Kansas City wana nafasi zaidi ya kushinda mpambano huo wa Jumapili kukamilisha msimu wa mwaka wa 2020-2021 ambao tunaweza kuita msimu wa COVID-19. Lakini licha ya Chiefs kuonekana wapo katika hali nzuri ya kutoa ubingwa kwa mara ya pili mfululizo, Tom Brady ni mzoefu sana wa fainali na anaweza kufanya chochote, hasa ikizingatiwa kwamba fainali itapigwa katika uwanja wa Buccaneers na kuwa mchezo wa kwanza wa Super Bowl kuchezwa katika uwanja wa timu inayocheza mchezo huo katika historia ya NFL. Majibu ya maswali mengi ya Super Bowl kwa mwaka huu 2021 tutayapata siku ya Jumapili usiku wa hapa Marekani.
Super Bowl ni mechi inayoangaliwa na watu wengi katika televisheni hapa Marekani kuliko tukio lolote lile, na mwaka huu tangazo la nusu dakika wakati wa mchezo huo linagharimu dola milioni 5.5. Kwenye CHAN, kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani, Morocco inakabana na Mali kugombea ubingwa huo katika mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Ahidjo mwishoni mwa juma. Cameroon na Guinea watapambana katika mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu mjini Douala. Morocco ilifunga mwenyeji Cameroon katika nusu fainali ambapo ilishinda ushindi mnono wa goli 4-0. Kwa upande wa Mali ilifanikiwa kuingia fainali baada ya kuitwanga Guinea kwa njia ya matuta, yani penalty 4-5, baada ya mchezo wa kumalizika bila ya wao wawili kufungana. Serena Williams amejiondoa katika nusu fainali ya Yarra Valley Classic iliyotarajiwa kupambana na mchezaji nambari 1 Ashleigh Barty baada ya kuumia bega lake la kulia. Williams kabla alimfunga Marekani mwenzake Danielle Collins kwa seti 6-2, 4-6 na 10-6 katika mchezo wa mwisho mjini Melbourne. Serena atakuwa akitafuta kuweka rekodi ya kufikisha mataji 24 ya mashindano makubwa katika mashindano ya Australian Open. Serena ambaye sasa ana umri wa miaka 39 alishinda ubingwa wa Australian Open kwa mara ya mwisho hapo mwaka 2017. Hakushiriki mashindano ya mwaka 2018, lakini mwaka uliofuata wa 2019 alifika hatua ya robo fainali na mwaka jana 2020 aliishia katika raundi ya tatu. Ligi kubwa za barani Ulaya zilitarajia kukutana kwa njia ya mtandao leo Ijumaa kujadili mipango ya shirikisho la soka barani Ulaya UEFA ya kufanya mabadiliko katika ligi ya klabu bingwa, kubwa zaidi ikiwa ni kubadilisha hatua ya makundi. UEFA imeshawasiliana na vilabu na ligi kuhusu namna ya kufanya hatua ya makundi kuwa na ushindani na msisimko zaidi kwa kuweka mfumo mpya wenye michezo mingi zaidi. UEFA inapendekeza kwamba klabu 32 kucheza na timu 10 tofauti na kufuzu kusonga mbele kwa timu zenye idadi kubwa ya pointi katika msimamo wa ligi. Hatua hiyo itawezesha kufanyika kwa michezo mingi zaidi, ambapo matarajio ya UEFA ni kwamba hatua hiyo itaongeza mapato zaidi na msisimko mkubwa. Katika hatua nyingine, shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limemfungia kipa wa klabu ya Ajax Amsterdam ya Uholanzi Andre Onana kwa miezi 12 kwa shutuma za matumizi ya dawa za kuchochea misuli zilizopigwa marufuku. Baada ya kufanyiwa vipimo vya dawa hizo Oktoba 30 mwaka jana, mchezaji huyo alikutwa akatumia dawa zilizopigwa marufuku. Adhabu yake inaanza mara moja na inajumuisha shughuli zote za soka kwa michezo yote ya kitaifa na kimataifa. Mchezaji huyo amekiri kwamba alitumia dawa hizo kimakosa ambazo aliandikiwa mke wake baada ya kutojisikia vizuri. Na Cristiano Ronaldo ambaye ni mshindi mara tano wa tuzo ya Ballon d'Or leo hii ametimiza miaka 36. Gwiji huyo wa soka ambaye sasa anakipiga katika klabu ya Juventus ya Italia ameshafunga magoli 860 kwa klabu na nchi yake ya Ureno, akiwa ameshachezea vilabu vya Sporting CP, Manchester United, Real Madrid na sasa Juventus. Ameshinda jumla ya makombe 30 ikijumuisha ubingwa mara tano wa klabu bingwa Ulaya, mataji mawili ya kombe la Uhispania la Liga, mara tatu ubingwa wa ligi ya Uingereza EPL akiwa na Manchester United, ubingwa mara mbili wa Serie A akiwa na Juventus na mchezaji bora wa dunia mara tano na mara nne mchezaji bora wa FIFA wa kombe la dunia kwa vilabu. Ni hayo tu katika michezo. Mimi ni Idi Ligongo.
Nikutakie wikendi njema, tuonane tena Jumatatu.